Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kutuongoza katika jambo kama hili, mkaweza kuwata kila ambacho muko nacho, mukahisi kama hichi kikao leo kina umuhimu. Vile vile pongezi kwa kocha wenu Omar kuwa encourage na kuwapa mawaidha ya kila ndia apart from physical fitness. Mungu amjazi kheri katika kazi ambayo anaifanya. Vile vile tuko na imamu wetu Ustadh Muhammad, juhudi ambayo ameichukua leo dunia nzima imekuwa imetufahamu vengine sisi vijana wa Old Town kwa sababu ya ule ushupavu wake na kazi ambayo anaifanya ya kueneza hali ambayo sisi tuko kinyume na vile ambavyo sisi tunatajika. Alhamdulillah. Kwa hivyo nawapongeza na nyinyi vile vile kuwa na mimi hapa, na madhumuni ya hino class, madhumuni ambayo umuhimu ya vikao kama hivi ambavyo tumevianzilisha leo takriban unafika mwaka wa 12 katika kuendeleza klasi hizi. Kitu muhimu ambacho mimi nataka kuwafahamisha, kuna quote ambayo mara nyingi mimi naitumia. Quote hino hata si ya Muislamu, naona kama ameifasiri wama khalaqtu jinna wal ins illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kuniabudu mimi. Huyu author ameifasiri yasema, we are here to enable the divine purpose of the universe to unfold. That's how important we are. Nikifasiri yasema, sisi sote hapa tuko katika hino dunia, sababu ni Mwenyezi Mungu ataka kutumia wewe na mimi, ana malengo yake yatakayofanyike. Huno ndio umuhimu wa wewe na mimi kuwa katika hii dunia. Kuna utumwa Mwenyezi Mungu ataka kukupa wewe, ataka kunipa na mimi, sisi sote. Huno utumwa ndio ambao sababu ya sisi kuikanyaga ardhi hino. Sasa huno utumwa ni utumwa gani? Mwenyezi Mungu ana wagonjwa wake na atakutumia wewe ukasome medicine, ana wagonjwa atawaleta kwako. Utasema mimi okay, siko katika medicine. Pengine wewe wataka kuwa pilot, ana watu wake Mwenyezi Mungu wataka kupelekwa umra, ataka kukutumilia wewe. Sasa it is endless katika kila kazi ambayo wewe karia umeitagua, Mwenyezi Mungu ndio yeye akutumia wewe kwa malengo ya yeye uwe utatumikia kwake, kwa sababu ana vitu vyake ataka wewe umfanyie. Sasa katika safari hii ya wewe uweze kutimiza haya malengo, katika hino safari kuna mambo ambayo Wewe utataka kuyatekeleza yale mambo, utakuta yale mambo hayawi vile utakavyo wewe. Wewe utaanza kujiuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu antumilia mimi akutumilia na wewe, kwa nini yale malengo hayawi mepesi tu yakawa mimi ikawa ule utumwa wake ukawa kwangu ni mwepesi? Kwa nini hayako hivyo? Kwa sababu ugumu ambao utakuwa wewe waufikiria ni ugumu unatoka through your mind. Mind yako wewe ndio inakufanya kila kitu ambacho wewe wataka kukifanya, wewe mind inakwambia hili hutaliweza, somo hili maths ni gumu sana, wewe biashara hino unafanya wewe utaanguka tu. Mind ndio inakwambia wewe, kwa kuwa kila ambalo wewe wa predict kulifanya wewe waona utafeli. Sasa leo tunataka kuifafanua hino sauti ambayo ya kuambia wewe hutafaulu, wewe karia ambayo umeifikiria hino ni ngumu sana, kwenu hakuna pesa. Hino sauti tunataka kuifafanua ni sauti gani? Kila ambacho wewe wafikiria kwa kuwa hakitakuwa, ambapo hapo ni ghaibu. Sasa hiyo wewe jambo ambalo litafanyika another 5 minutes tayari ni ghaibu. Vipi wewe wajua ghaibu? Ambapo Mwenyezi Mungu azungumza katika kitabu chake kitukufu asema, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, mimi ndio nijuae ghaibu, nini kutakuwa kesho, kitu gani wewe kitakufika kesho, wewe utatuma nini kesho. Yeye peke yake ndio anayejua ghaibu. Kefu wewe wajua kwa kuwa mimi mtaanguka kwenye mtihani ambao ni next year, mimi mambo nitakayoyafanya hayatakuwa. Wewe wajua ghaibu. Kefu wajua mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha hata mitume wake ambao amewatagua, ambao akawajulisha hino siri ambayo litakalotokeza kesho ndilo ambalo watu maalum katika Qur'ani Mwenyezi Mungu azungumzia hili ili muweze kuifafanua. Wa alaikum salam wa rahmatullah, kuifafanua hino sauti ambayo inakuvunda moyo wewe, hino sauti kuambiayo somo hili wewe utafeli. Wewe vangia kwenye ringi, kama nyinyi you are fond of boxing, vangia kwenye ringi vasema mimi huyu leo atanipiga, leo huyu mimi sitamweza, ataniangusha tu huyu. Kuna sauti yazungumza na wewe. Hebu tuifafanue sauti hino. Wakati wa Ibn Sirin, huyu alikuwa kwa wakati wake ni mkagua wa ndoto. Katika wakati wake kuna bwana mmoja aliota. Huyu bwana aliota katika ndoto yake usiku, kwa kuwa alikuja malaika ndani ya ndoto. Yeye akamuuliza yule malaika, akamwambia, kiyama lini? Siku gani siku ya kiyama itatokezea? Yule malaika akamfanyia mkono hivi, akamwonyesha vidole vitano, halafu akapotea. Yule bwana akagutuka ndani ya usingizi. Kisa hichi tunataka kufika pale ambapo Wewe wajua mambo ya siri, kwa kuwa ushaamua wewe kesho utafeli, ushaamua lako wewe halitakuwa. Sasa hii ndoto itatupa kielelezo cha uwazi, ambapo ye wewe wale ambao watabiri, yale ambao wewe watabiri kuwa hayatakuwa. Sasa hebu tuisikilize hii ndoto. Huyu bwana kuamka akenda kwa watu wengi sana kutaka kuitabiri hii ndoto, na ndoto ambayo ya alfajiri ambayo umeiota mwadhini waadhini, basi hiyo ndoto ukiota wakati huo ujue hiyo ndoto, tafuta mtu akaifasiri hiyo ndoto. Huwa mara nyingi hiyo ni ndoto ya kweli. Baada ya kufeli kufuata watu ambao hawaelewi, mwisho akaangukia kwa Ibn Sirin. Akifika kwake akamwambia, akamfafanulia ile ndoto. Akamwambia Ibn Sirini, amwambia ndoto ulioota wewe ni mambo matano muhali wewe kuyajua, huwezi kuyajua. Malaika amekuonesha vidole vitano, ni mambo ambayo hakuna ndia wewe utayajua, wewe umuuliza yule malaika. Ngoja nikufahamishe sasa ni mambo gani matano. Akamwambia, akaanza kumsomea aya ya Qur'ani, akamwambia mambo uliouliza Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, inna Allaha indahu ilmu saa. Wewe umuuliza jambo, wamuuliza kiyama. La kwanza hilo hutayajua wewe kiyama ni lini. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaith. La pili, mvua inanyesha vipi, ina fomu vipi mawingu mpaka ikanyesha, hilo huwezi kulijua. La pili. La tatu, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaith wa ya'lamu ma fil arhami. Mwanamke tumbo lake ametukua mimba ya aina gani, atazaa mtoto aina gani, eh? Mimba yake itakuwa vipi ndani ya tumbo lake yeye. Hakuna kiumbe Mwenyezi Mungu amemfafanulia. Sikwambii leo madaktari waweza kujua mwanamke ashafika miezi mitatu, akwambie huyu ni mke, huyu ni mume. Mwenyezi Mungu tone la manii likiingia ndani ya mwanamke ashajua kila kitu, atafanya nini yule ndani ya mwanamke, ni mtoto aina gani pia atazaliwa. Hilo ni la ngapi? La tatu, eh? La nne, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yoyote ambayo yajua kesho itatuma nini. Sasa ajabu ya mimi na wewe, twajua kesho mimi nitafeli biashara, kesho mimi somo hili nitaanguka, kesho mimi jambo kadhaa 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 mimi siliwezi, ambao Mwenyezi Mungu amefunga ghaibu, hakuna ajuae. La tano, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, wama tadri nafsu bi ayi ardhin tamut, hakuna kiumbe cha jua kitakufa wapi. Hakuna awezaye kusema mimi au fulani atakufa katika ardhi gani. Haya ni mambo matano yamedhihiri yote, binadamu hawezi kuyajua. Sasa sisi tunataka mahali pamoja tu, mahali ambapo sisi twapataka ni pale wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi ambayo yajua itatuma nini kesho. Hino sauti inayokuambia wewe kwa kuwa hayatakuwa, wewe utafeli katika mtihani, wewe biashara hii utaona baada ya mwaka ujao wewe utakuwa out of business. Hino sauti kwambiayo ndio sisi tutakaizungumza. Sauti hii yatoka wapi? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ashaitanu yaidukumul faqr. Shoti tujue Ikija negative thought ujue yatoka wapi. Ashaitanu yaidukumul faqra, shetani akuahidi wewe ufukara, hata ukafanya nini wewe hutatajirika. Wewe hata ukafanya nini wewe fulani atakupiga. Hata ukafanya nini wewe somo hili hutoboi. Kazi hiyo inafanywa na shetani. Utakapoitambua sauti hiyo, wewe utafaulu pakubwa sana katika maisha yako. Any negative thought ambayo inakaa ndani ya fikira yako, hii si sauti yako hii. Hii sauti inatokana na Iblisi. Na hii sauti ndio wengi they obey this voice. Na utakapoitii sauti hino, basi wewe hakuna ndia utafaulu katika maisha yako. Nyinyi ambao nyinyi mko katika mchezo wa boxing, ukienda nyuma, yule famous boxer Muhammad Ali, yule alikuwa akiwapiga watu twice his size. Kwa shauri gani akiwapiga? Anawatanguliza mawazo, akili. Wewe mkono wako ukinipiga kama mwanamke wewe, anamparalyze mtu ndani kwenye mind yake. Mtu Muhammad Ali kuja kumpiga mtu kama George Foreman, kama mwaona nyinyi mwatizama kaseti zake, ni mtu ni kama hukuta kifua chake, ameamua yule atampiga tu, lakini through kumpa yeye negative thoughts, kumpa yeye negative ile fikra zake, yule mtu anakuparalyze. Kwa hivyo there are times ni mtu atakuwa akuparalyze wewe, au wewe mwenyewe unajiparalyze through what? Through your negative thinking. Kwa ajili hino na wakati mfupi, kuna quote ya Martin Luther King. Martin Luther King asema, quote yake nzuri sana, whether you think you can or think you can't, either way you are right. Utakaposema mimi hili nitaweza, utakaposema mimi hili nitashindwa, yote wewe uko sawa tu, kwa sababu fikra yako utakaposema kitu chochote mimi nitaweza, kila kitu chako kinakuwa live ndani ya mwili wako, nafsi zako zote, moyo unapiga vingine. Utakaposema jambo hili nitaweza, na utakaposema kinyume chake, mimi jambo hili nitashindwa, you paralyze everything in your body. Kila kitu chako ndani kita paralyze, kwa sababu mind, mwili wako una obey mind yako inasema nini. Nitatukua nafasi kwa ajili ya Omar. Ameniambia jana nilipokuwa na nyinyi nizungumze kijana ambaye sisi hatuko naye hapa, ni katika waanzilizi wa hizi class. Ni lazima tumzungumze, mujue katika makao kama haya, ikiwa nyinyi mutafika ambapo mutajiendeleza katika hizi class, mutafika kiwango gani? Tulikuwa na kijana hapa akiitwa Shuaibu, Mungu amrehemu pale alipo. Huyu kijana lazima nimtaje vile alivyokuwa, ndio nimtaje halafu baada alivyokuwa, before and after. Shuaibu alikuwa ni mtu aina gani? Kwa sababu nitakapomtaja Saidina Umari, mimi alikuwa ni mtu shujaa sana, lazima urudi nyuma. Saidina Umari alikuwa ni mtu gani hapo nyuma? Saidina Umari alifika hadi atakaizima nuru ya Uislamu, atakamuua Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aligeuka, halafu ndio ikawa nuru Uislamu, Bwana Mtume kutoka hadhir kwenda kupigana kwa sababu ya Saidina Umar. Kwa sababu hino Shuaibu lazima nimtaje nyuma alivyokuwa. Shuaibu alikuwa ni kijana tayari ashakuwa rejected nyumbani, walimu hawamtaki tena, hapa msikitini hakuna mtu yuko karibu na yeye. Ni kijana ambaye marafiki walimgeuza mpaka akawa mtoto hapendezi katika community. Baada kupata hino ripoti, Shuaibu akaletwa kwetu kwenye klasi hino. Tuko pale saa 6, nimekaa kwenye dirisha lile. Baada ya kuzungumza naye Shuaibu, swali moja mimi nilimuuliza tu, Shuaibu, have you decided to change? Shuaibu anaambia mimi nishaamua nitakageuka. Lini Shuaibu atakageuka? Should I give you time? Nikupe wakati, sema mwezi ujao, wiki ijayo, au nikupe time, you want go and think first. Shuaibu anaambia mimi now nataka sasa hivi, mimi nishageuka, nataka kugeuka sasa hivi. Takbir! Shuaibu akaanza hizi classes. Sikwambii yeye kugeuka yeye, Shuaibu anawaleta watoto wengi sana kwa hii class. Akaingia akawa na website yake, akawa apreach whatever akisoma yeye tayari asomesha na yeye Shuaibu akageuza watoto wengi sana. Shuaibu ikawa ni mtoto hapa, ni kiungo katika hii class. Sasa la ajabu, maskini lile lilompata, akawa katika maisha yake hapa ndio akawa mpaka tarawehe atuswalisha yeye. Mwadhini Ijumaa, kama hukusikia sauti ya Shuaibu, alikuwa kama songbird, sauti yake very soothing, akiswalisha, akisomesha, akageuka hapa. Naam, adhini adhini mpaka alfajiri hapa Shuaibu.
Adhani alfajiri, adhani alfajiri.
Kwa hivyo namzungumza Shuaibu ni kuwa topic ambayo sisi twazungumza hapa sasa ni kuwa ukitaka geuka wewe kila kitu chako kitageuka. Kwa masikitiko makubwa, Shuaibu akaenda zake baharini, akaja akapotea siku 3, hajulikani Shuaibu yuko wapi. Ikawa mtaa mzima huno, kila mjua Shuaibu yualia matozi, namna alivyogeuka Shuaibu, namna watu wa maratibu walivyompenda hapa ni kitu cha ajabu. Kuja kupatikana Shuaibu usiku, sijui saa 8 za usiku, basi yuko kule madobini, alidina chini, kukazuiwa, ikawa watu waendaye watakaokwenda kumzika yeye, kuitukua maiti kwenda kuizika saa hizo hizo saa 8, maanake siku 3 amepotea baharini. La ajabu, kulizuiwa wanawake wasende katika mazishi ya Shuaibu. Hali ilivyo kule haikujulikani security kwa viko vipi. Huwezi kuamini, mwanamke buibui ulijualo, saa 8 za usiku lilikwenda kwa kule kule aliko Shuaibu. Takbir! Watu wamekwenda mzika, watu wanalia, utasema amekufa mwanachuoni gani? Hino ndio namna ukitaka geuka, ukiamua you want to change, everything will change. Kwa hivyo hino ni moja ya Shuaibu. Leo twawaeleza importance ya hizi class, na si mmoja, si wawili, si watatu, pengine wa karibu mmeambiwa Pengine nitoe nafasi, kuna mwingine pia alipata the same experience ambaye tuko naye hapa. Ningependelea pia nimpe mic aeleze experience yake, muijue importance ya hino class, iwe sisi tutakuwa twajiendeleza, tushinde fikra ya defeat thoughts, tuweze kuwa na courage, whatever we want to do we do it. Tampa nafasi Mzamil, ni mmoja aloletwa na watoto ambaye aliletwa na Ibrahim. Ibrahim ameletwa na Shuaibu pia hapa. Kwa hivyo nafasi ni ndogo, lakini nataka aeleze experience zake pia, ili sisi tulioko hapa wengi ni wageni, lakini inshallah taala tutanufaika katika hilo jambo kama hili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambacho nataka kudescribe hii class ndani ya a very short word inasema hii class ni gold mine. Wallahi alazim, hii class ni gold mine. Before starting with my experience, nawaambia mwamwona Ustadh Babu Ali hapa akuja, njoni klasini, njoni klasini. Ustadh Babu Ali, wallahi, he has topped in cost in terms of business. Mashallah, Ustadh Babu Ali kiwango amefikia in terms of business, it's a very high place. Alikuwa ndani ya ma newspapers in the 1998s, wale ma giants ambao Colgate ikiletwa Kenya yaletwa kwa kina Ustadh Babu Ali. Ushaona Ustadh Babu Ali uona hiyo time ilikuwa wakati ambayo haya, sawa. So nakwambia hii the person founding this class ni huyu, the person directing ni Ustadh Babu Ali. Mashallah, kuna experience mingi sana. Now I want to say nilikuja vipi ndani ya hii class. Siku moja nilikuwa nimekuja kuswali magharibi na nikamwona Imu na Fail Ibrahim, namwambia, "Ah, Ibrahim, waenda wapi?" Asema, "Twende klasini, twende kavae kanzu, twende klasini." Na nikaletwa hapa. Wallahi ilikuwa turn around of my life. Nilijiona I cannot do anything in life. Mimi nursery nimerepeat, wazazi wangu waniambia na sijui vipi nursery nimerepeat, lakini mimi nilijoin class ya Ustadh Babu Ali in 3 months I was in the top 10 na ya klasini. Nikiwa primary mimi nikienda.